Ambayo Mungu anatamani tujifunze mchana wa leo. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu yako na kwa sababu pia viongozi kwa kuona pia kwa siku ya leo ni vyema basi kile ambacho Mungu amekusudia basi kipite kwangu alafu kije kwako. Yesu asifiwe sana. Amina. Ninasikia kuogopa kwa sababu ya kile ambacho Mungu anaenda kutufundisha siku ya leo. Yaani toka nimepata ujumbe, lakini pia toka nimekuja hapa nimekaa, yani sina amani, naogopa, yani nasikia kuogopa. Sijui kwa nini, lakini naamini katika hicho kuna kitu ambacho Mungu anaenda kutufundisha. Yesu asifiwe sana. Kwa pia kama unajua kuomba, basi tukiwa tunaendelea kujifunza, endelea pia kuniombea pia, kwa sababu ni ujumbe ambao ni mgumu kuzungumza, au pia maneno ya kuzungumza ninakosa ya kuzungumza. Wakati mwingine naweza nikazungumza, nafikiri nikizungumza pengine anaweza mwingine akachukulia labda au akaona kwa namna ya tofauti, lakini naamini Mungu atanipa neema nzuri ya kipi nizungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi kwa wale ambao unaandika, utajifunza, unaweza kaandika spiritual wife and spiritual husband. Spiritual wife and spiritual husband. Spiritual wife and spiritual husband. Kama ninavyotamka tu hivyo hivyo tutaelewana tu, usijali. Spiritual wife and spiritual husband. Lakini kabla tujaendelea, niseme haya maneno. Nadhani nilimwahidi Mungu popote nitakaposimama nitazungumza. Yesu anakaribia kurudi. Haleluya.
Amen.
Nishike, lakini pia usiku umeendelea sana na asubuhi imekaribia sana. Kwa hiyo maneno tembea nayo ni maneno ambayo kwa mwaka huu mzima nadhani nitatembea nayo. Yesu anakaribia kurudi, lakini pia usiku umeendelea sana. Nimesema spiritual wife and spiritual husband. Lakini pia kwa lugha inaweza kaandika roho ya Yezebeli. Kama nitazungumza ambacho kitakukwaza, Bwana Yesu asifiwe. Au nitazungumza neno ambalo litakukwaza. Lakini naamini hapo tuko kwenye madhabahu ya Mungu. Kama Mungu ataruhusu kitoke, basi ni hicho hicho ambacho ameruhusu kitoke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kichwa cha somo ni hivyo, nimetaja vinne ili kila mmoja aelewe kwa upana wake. Nimetaja vinne. Sasa kabla tujaendelea, andika haya maandiko kwanza. Andika haya maandiko. Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa kwanza. Andika tu kwanza afu tutasoma. Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Lakini pia Ufunuo wa Yohana 18 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea chini hapo. Lakini pia Ufunuo wa Yohana 17, 17, andika hapo mstari wa wakati nikutafutia mstari, endelea kuandika pia Warumi 10:2, Warumi 10:2, alafu pia Waefeso 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Alafu hiyo Ufunuo wa Yohana 17 tutasoma mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 5. Tutatembea na hayo maandiko. Sana tamani kwa wakati huu mtu mmoja anisomee Wafalme wa Kwanza 19. Tusoma hata mstari wa kwanza labda na watatu hadi watatu. Mmoja anisomee.
Nasoma Biblia inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Amen.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho mojawapo ya hao.
Naye alipoona hayo akaondoka akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Inatosha. Ufunuo Yohana 17 mstari wa 5, mtu mmoja anisomee.
Ufunuo Yohana 17 mstari wa 5 na Mungu inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Amen. 18:1.
Nitasoma.
Amen.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Endelea hapo nitakwambia.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Mstari wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, mshiriki dhambi zake,
Usishiriki. Msishiriki.
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa maana dhambi zake.
Inatosha. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Tunaenda kujifunza kwa habari ya hii roho. Nimesema tuanzie mwanzo kabisa vizuri. Tuanzie kwenye kitabu cha Wafalme. Sasa labda nikurudishe nyuma tena zaidi. Wakati Mungu amefanya dunia, aliumba malaika, akaumba na viumbe vingine vyote vilivyokuwepo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivi vilivyokuwepo mbinguni ni mojawapo, na shetani pia alikuwepo kule. Biblia inasema kwamba malaika wa nuru naye pia alikuwa ni mmojawapo. Alikuwa mmojawapo wa malaika. Lakini tunaona kwamba baada ya yeye kukosea, shetani sasa baada ya yeye kuasi, tunaona kwamba Mungu baadaye alimtupa, na kumtupa peke yake, tayari alikuwa ameshajitengenezea watu wengi au kundi kubwa la malaika wengine ambao wanamsikiliza yeye. Kwa hata pia wale malaika walitupwa pamoja na yeye. Ukisoma vizuri kwenye, nadhani kwenye Ufunuo utaona, ukisoma vizuri utaona. Sasa baada ya kutupwa na wale wenzake, yeye alikuwa ni roho. Kumbuka shetani pia ni roho. Kwa wale wengine pia walikuwa ni roho kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa walivyokuja huku duniani tunaona kuna shetani, ndio akatokea kuna majini, si kuna mapepo na nini na nini. Wote walikuwa ni malaika. Hakuna kwamba havikuumbiwa huku duniani. Kila kitu alichokiumba Mungu, inasema akaona ni vyema. Maana yake vyote vilikuwa vyema mwanzoni. Lakini baada ya ukosefu wakatupwa duniani. Sasa walivyotupwa duniani tayari wakafanyika kwa namna nyingine. Yaani walivyokuja duniani baada ya kuja shetani, tunaona ndo wakatokea majini, wakatokea wengine. Ukisoma vizuri utakuja kugundua kwamba mapepo, majini yaliyopo pia walikuwa ni roho ambazo zilikuwa ziko kwa Mungu wakati ule kabla ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka tukajifunze nini hapa? Sasa nataka leo tukajifunze zaidi juu ya hizi roho ambazo zinaitwa jini zenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jini mwenyewe ndo nataka tukajifunze. Hatuna shida na shetani, tuachane na shetani. Hatuna shida na mapepo, hapana. Tuhangaike na huyu jini mwenyewe sasa. Sasa kwenye dunia uzao wote umeanzia katika roho. Yaani chochote kile kimeanzia katika roho. Kwa sababu ukiangalia hata Mungu wakati anaumba, alikaa kwanza akasema tumfanye mtu. Tayari katika roho tayari alishamfanya mtu. Baadaye akatimiliza katika mwili akatokea mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pia hata uzao wa shetani au uzao wa hizi roho unaanzia rohoni, lakini impact yake lazima ionekane kwenye mwili.
Amen.
Na mtu mmoja ananielewa eh?
Amen.
Yaani hata kama ni jini aliwezi kuzaliana pasipo kuhitaji mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa labda niseme maana ya hilo unayosemea sasa, au ili jini au mama makahaba. Sasa nimeanzia kwa Yezebeli. Huyu nilikuwa ni soma kwenye Wafalme pale utaona wakati kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ahabu, alitoka akaenda nje, nadhani nchi inaitwa Tiro, nadhani kama sijakosea. Alifika kule akampenda binti mmoja wa nje kabisa, sio wa Israeli, nje kabisa ya nchi ile. Sasa yule tayari alikuwa na miungu yake, tayari akaja akaingiza humu. Tunaona matokeo yake, alikuja huko hadi akawa anaomba Huku huku kuendelea, tutasoma vizuri historia kuanzia Wafalme, nenda tukasoma vizuri kuanzia Wafalme, utaona vizuri historia ya huyu Yezebeli ni mwanamke. Lakini pia hadi kwenye Ufunuo anakuja kuzungumza. Unakuja kuona kwenye Biblia nadhani imeandikwa herufi kubwa kabisa, mama makahaba amezungumza kwenye Biblia. Ukisoma vizuri hapo kwenye nani? Ufunuo Yohana 18 utaona vizuri ameandikwa herufi kubwa kabisa, mama makahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii roho ni roho ya namna gani?
Amen.
Hebu tujue hii roho ni nini. Sasa tukisema labda roho ya jini mahaba au roho ya mama makahaba ni roho ya namna gani? Hapa nimeandika hii ni roho ya kishetani ambayo waingia watu wote, wa kike kwa wa kiume, bila kujali umri. Yaani ni roho ya shetani ambayo inamuingia yeyote yule ambaye ni binadamu, aidha wa kike au wa kiume, pasipo kujali umri wake, inamuingia huyu mtu.